Kuna nguvu na kuna mamlaka ambayo inatoka kwa neno ambalo linatoka kwa kinywa cha Mungu. Kuna authority na kuna nguvu. Nataka tuombe kisha tuweze kuangalia neno hili, na naomba kwa unyenyekevu siku ya leo tuweze kutulia tu, kuvumilia, tuweze kusikia neno. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tuko na wingi wa shukurani mbele zako Bwana, kwa sababu ya kutupa nafasi ya kuweza kusikiza neno lako mchana huu. Hatuchukui jambo hili kama ni kawaida Bwana, tunakuheshimu na kukutukuza kwa sababu ya jambo hilo. Asante kwa wote ambao wanatupata wakiwa hapa kanisani na wale ambao wanatupata wakiwa nje ya kanisa hili, hata wengine wanatupata wakiwa nje ya taifa la Kenya. Twaomba Baba, sisi wote utuandae kwa njia ya kipekee, tulitukuze na tulihimidi jina lako. Tuelekeze, tueleze kufahamu na kuelewa jinsi maandiko yanatufunza kuhusu neno linalotoka kwa kinywa chako. Hili ni ombi letu kwa imani jinani mwake Kristo Bwana tumeomba.
Amen.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nguvu, ni siku nyingi na wakati mwingi tumeongea juu ya nguvu iliyo katika maneno ya kinywa cha mtu, na hiyo tumeiongea siku nyingi, na tunasema ukiambia watoto wako ni wajinga watakuwa wajinga, ukiwaita ng'ombe watakuwa mang'ombe, kwa maneno ya kinywa cha mwanadamu. Lakini leo nataka tuangalie nguvu na mamlaka iliyo katika maneno yanayotoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno yanayotoka kwa kinywa cha Mungu mwenyewe. Na wakati mwingine watu wanasikia tu neno linatajwa, neno linatajwa, neno, lakini neno lenyewe it's so powerful. Hili neno ambalo tunaita Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno ambalo tunaita Biblia ni neno ambalo liliwekwa kwa mwandishi Paulo, huwa anasema liliwekwa katika moyo na mawazo na kinywa cha mwandishi na Roho Mtakatifu mwenyewe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Roho Mtakatifu mwenyewe ndiye alifanya hii kazi ya kuyaandika haya maandiko. Na haya maandiko John na yeye anasema katika John 1:1, in the beginning there was Word, and the Word was God, and the Word was with God, and nothing that was created without that word. Hakuna kitu ambacho kiliumbwa ambacho hakikupitia kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Genesis tunajua story of creation. Mungu alikuwa anasema na liwe na linakuwa, na kiwe na kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno yenye alikuwa anatamka ilikuwa so powerful, mpaka ilikuwa inatamkwa inafanya jambo, inatamkwa inafanya jambo. Hilo neno ambalo huwa linatoka kwa kinywa cha Mungu linakuanga so powerful, na sio kusema kinywa cha shetani hakitoi neno, kinatoa na hata kinatoa uharibifu mwingi, lakini lile neno linatoka kwa kinywa cha Mungu na lile neno linatoka kwa kinywa cha shetani haziwezi linganishwa, kwa sababu chenye kinatoka kwa kinywa cha Mungu ni so so powerful. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Although nawaambianga msimdunishe shetani, nawaambianga kuna mayudhi ambao waliimba na tukawakosoa mahali wakisema Jesus power. Wanaimbaga aje? Super power, Satan power. Hata ya shetani ni ina power, si powerless, lakini ya Mungu ni so powerful kushinda ya nani? Shetani ako na powers. Kama aliweza kuguza vitu za Ayubu, chenye anaguza inakwisha, chenye anaguza inakwisha. Unataka kusema hana powers?
Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ambapo hii barabara yetu ilikuwanga accident after accident. Kama hapo hapo kuanzia kwetu mpaka Bayete Center hapo kulikuwanga kwa siku moja accident tatu, kwa siku moja accident tatu, kwa siku moja, mpaka nikaambia mwingine, hii si accident, hizi ni power za darkness zinafanya kazi hapa, tunafaa kuzikemea, na hata kuzikemea unakuta those accidents zimepotea. Na kuna wakati zilikuwanga daily daily daily. Kuna siku lori zilianguka tatu pamoja, mpaka hii inakuja inalalia ile ingine, hii inakuja inalalia ile ingine. Ai, Bwana Yesu asifiwe. Cause even Satan has powers. Lakini sasa ninataka tuzingatie sana power ambayo iko kwa kinywa cha Mungu mwenyewe. Hebu tuangalie kitabu cha Luka chapter number 1. Nataka sasa nikuonyeshe zile strategies zenye shetani anatumia kutumia power zake, na ni tofauti na zile strategies zenye Mungu anatumia akitumia power zake. Tuliongea about strategies za kuwin vita last Sunday. I think ilikuwa last Sunday. Watu wameenda sana mpaka wanasahau. Hii Disemba imekuwa na shughuli nyingi, mtu atulii, unatoka saa 11 kwa nyumba unarudi saa 4 ya usiku. Lakini kuna siku mbili tutatulia, zinaitwa za Krismasi na Boxing. Hizo tutatulia tukule na tukunywe, ama namna gani? Haya, twende kitabu cha Luka chapter number 4. Luka chapter number 4. Luke chapter number 4. Tutasoma kuanzia verse 1. Nataka tukimbie pale wapendwa, tukimbie pale. Kitabu ni cha Luka. Luka chapter number 4 kuanzia verse 1. Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu, shika vizuri. Yesu akiwa amejaa Roho Mtakatifu akarudi kutoka Jordani, akaongozwa na Roho Mtakatifu hadi nyikani. Ni nani anaongoza Yesu mpaka hapo? Halo, halo, nani anaongoza Yesu mpaka hapo? Roho Mtakatifu, the Holy Spirit of God. Mungu Roho Mtakatifu ni yeye anaongoza Mungu Mwana. Wako pamoja, wanatembea, anamwambia twende na huku, turudi hivi, twende hivi, tuvuke ng'ambo ile. Sasa wameenda na Yesu anaongozwa na Roho Mtakatifu, akaongozwa nyikani. Verse 2, mahali ambapo kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa. No, no, no. Mahali ambapo kwa siku 40 alikuwa akijaribiwa na Ibilisi. Kwa siku zote hizo hakula chochote, hivyo baada ya muda huo akaona njaa. Yesu akaongozwa na Roho Mtakatifu akapelekwa kule nyikani ama jangwani. Huko hakukuwa na watu wanaweza mtembelea, alikuwa ni yeye na Mungu wake pale. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya fasting yake pale akiwa kando kabisa, and it is advisable kufanya fasting yako mahali ambapo hakuna maharufu maharufu ya machapati, maharufu maharufu ya nini, ya nyama choma. Wewe kaa pale nyikani kama Yesu, mahali ambapo uko na independent yako. Sasa Bwana Yesu atukuzwe. Yesu akawa pale akiomba, lakini wakati ambapo alikuwa anaomba pale na fasting yake, shetani alimkuta huko. Hata mahali ambapo hapana wanadamu, hakuna wanadamu, shetani alikuwa wapi? Shetani alikuwa pale. Shetani akawa pale anamjaribu jaribu, na kwa sababu Yesu alikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya 10, siku ya 20, siku ya 30, siku ya 40 bila kuuma chochote, ako pale fasting. Na shetani akajua mahali ambapo Yesu amefika sasa, anaweza pata kitu kinaitwa dehydration ama kuishiwa kabisa, maji imekwisha mwili, chakula hakuna hata kidogo. Unajua, labda mwanadamu anajiwekeaga kama ile ya ngamia. Sasa hana chochote, na kufika pale mwanaume mzima anaweza anguka dakika yoyote, ako chini, hana chochote, na hapo anahitaji kitu kama ka glucose na kauji kidogo, ama namna gani? Sasa shetani akajua Akatumia that opportunity vizuri. Wakati ambapo umepungukiwa upande fulani, hapo ndipo shetani anapitanga aweze kuonyesha maneno yake yana nguvu kushinda maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu yuko pale jangwani na shetani ako pale pamoja na yeye na anajaribu kumconvince. Sasa mahali alipitia ni mahali njaa iko. Ambia mwingine, shetani anapitanga penye njaa iko. Umekaa na msoto wako, hauna pesa, mfuko iko empty. Hapo shetani anakujaga kupitia kwa hiyo mfuko. Anajua nikimwambia na nimconvince, wewe sio tofauti na wale wanaume wanagonganga watu geta, na atasikia na atafuata shetani waende wakagongane geta. Shetani akajaribu kumconvince Yesu kupitia kwa ile shida iko saa hizo, na ni ya njaa ya tumbo. Sikia, tusikie vile anaambia Yesu verse 3. Ibilisi akamwambia, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, amuru jiwe hili liwe mkate. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kabisa Yesu hajakutana na chakula kwa siku 40 na ako chini sana, ako na njaa ya mwisho ya mwaka, na sasa amekuja kumwambia maneno ya mkate. Wewe ukiwa na njaa kiasi hiyo, alafu mtu akuje kukuambia maneno ya mkate, utafanya nini? Na alijua kile ambacho anamwambia Yesu ni kitu ambacho Yesu anaweza kufanya, kwa sababu Yesu ana uwezo na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Ana uwezo na mamlaka ya kubadilisha hata hilo jiwe na liwe mkate cha ukweli. Kama huyu shetani alikuwa anajua Yesu ataenda baada ya hapa, ataenda kwa harusi Kana ya Galili na atabadilisha maji na yakuwe divai. Kwa hivyo Yesu ni powerful. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajua Yesu anaweza kufanya hivyo. Hivi venye nataka kumwambia anaweza kufanya. Shetani akikuja kukuambia ugonge watu geta, anajua una uwezo wa kugongana geta. Uko na mikono, uko wewe ni mwanaume wa miraba minne, na ile njaa uko nayo ni ya pesa. Yesu ile njaa ako nayo ni ya tumbo, na anajua nikitumia hii mbinu anaweza kukuwa convinced na afanye vile ninataka. Bwana Yesu asifiwe. Last Sunday niliwaambia kuna kawimbo kenye kanaimbwa na sijakumbuka kukaangalia vizuri. Nikasikilize kenye kanasema ati mwisho ya mwaka wewe shetani unanileteanga wale weupe. Sasa shetani anajua huyu jamaa anakuanga njaa yake iko upande huo, na atamletea hao hao weupe wanono wanono, hao ndio ataleta na make sure amemwangusha. Sasa hapa tunamuona Yesu akiambiwa na shetani, tumia hii mbinu, tumia hii nafasi, this chance na ama opportunity, itumie vizuri saa hii, ubadilishe hii mkate, mawe iwe mkate, tukule na wewe. Na Yesu hakuwa ameshindwa kufanya hivyo, lakini wacha tusikie Yesu alimwambia nini. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, mtu haishi kwa mkate tu. Wacha nikutafutie Biblia ya Kiingereza, ina maneno mazito zaidi pale. Biblia ya Kiswahili, ya Kiingereza. Tuangalie katika kitabu cha Luka chapter number 4, tusome verse 5. Tusome verse 3. Wacha nirudie Biblia hii version hii. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. And the devil said to him, if you are the son of God, command this stone to become bread.
Na ushike vizuri, shetani anajua Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa hapa anataka kujifanya hajui, anamwambia kama wewe ni mwana wa Mungu. Haya, twende verse 4. Yesu akajibu, imeandikwa ya kwamba mtu haishi kwa mkate tu. Hiyo ni Bible ya Kiswahili. Biblia ya Kiingereza inasema, but Jesus answered saying, it is written, man shall not live by bread alone, but by every word of God. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya Kiingereza imeongeza utamu zaidi pale, na hiyo ndio nilikuwa natafuta. Yesu akamwambia shetani, unaweza ishi kwa maneno yenye inatoka kwa kinywa cha Mungu. Sio lazima uishi kwa chakula na mkate peke yake. Praise God. Sio lazima uishi kwa chakula na mkate peke yake. Unaweza ishi kwa maneno yanayotoka kwa kinywa cha Mungu. How powerful is God's word? Bwana Yesu asifiwe. Maneno yenye yanatoka kwa kinywa cha Mungu ni so powerful, yenye iko na uhai. Kumbuka akisema dunia ama nchi kavu iproduce mimea na ikaproduce katika Genesis chapter 2 and chapter 1. Bwana Yesu asifiwe. Maneno yenye yanatoka kwa kinywa cha Mungu yana uhai, yanaweza kukufanya uishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kile kiko na shida na sisi ni hii, hatujuangi kusikia sauti ya Mungu na sauti ya binadamu tofauti ni gani? Sasa wewe kila sauti yenye inakuongelesha nema hivyo ndio tunafaa kufanya, and that's why unakuta watu wanadanganyika, watu wanadanganywa, watu wanapelekwa huku na huku na mafundisho ya kishetani na mafundisho ya uongo, kwa sababu alisikia na hakujiuliza hiyo ni sauti ya Mungu ama ni sauti ya mwanadamu. Yeye alikimbia tu kufanya vile hiyo sauti inasema. Halo, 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 watu wa Mungu, nataka ujaribu kufikiria. Hebu tuangalie Daudi, mwandishi, sijui kama hii Zaburi ni ya Daudi ama ni kati ya Zaburi ambazo niliwaambia ni za waandishi wengine. Tuangalie Zaburi ya 138. Mbio mbio tukimbie pale. Zaburi 138. Sijui kama umefika pale, tusome tu verse 2 peke yake. Tuone. Zaburi 138 verse 2. Nitasujudu nikikabili hekalu lako takatifu. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako. Wacha nikusomee ya Kiingereza. I will worship toward your holy temple and praise your name for your loving kindness and your truth. You have magnified your word above your name. Ati Mungu ameinua sauti yake juu kushinda jina lake. Na hili ni jina ambalo huwa tunasema jina la Yesu Kristo ndio tunalitaja, mapepo yanahepa. Jina la Yesu Kristo tunalitaja, walio wafu wanafufuka. Jina la Yesu Kristo tunalitaja, mambo makubwa yanatendeka. Lakini huyu mwandishi wa Zaburi hii anasema hilo jina, na niliwaambia hakuna tofauti ya Yesu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu mwandishi ndio anasema ati hili jina halijatukuzwa kushinda neno. Mungu mwenyewe ametukuza neno la kinywa, that word of his mouth, amelitukuza juu kushinda jina lake. Just imagine. Hebu fikiria, Bwana Yesu atukuzwe. Hilo neno ambalo limetukuzwa juu zaidi ya jina la Mungu, ndiyo nimekuja mchana wa leo kukuambia uamini neno. Amini neno la Mungu, wachana na maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Amini hilo neno ambalo liko so powerful, limebeba uhai. Hilo neno ambalo Mungu alikuwa anasema na iwe na inakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Hilo neno ambalo ndilo hili limeandikwa hapa. Bwana Yesu atukuzwe, Mwathani agocwo. Hili neno ambalo limeandikwa kwa maandiko, hilo neno ndio nimekuletea mchana wa leo, likusaidie urudi uhai. Wewe ambaye umekufa, wewe ambaye umekufa moyo, urudi uhai. Wewe ambaye umekufa mawazo, yarudi uhai. Wewe ambaye umekufa mwili, wengine mwili wao anaonekana tu anatembea, lakini mwili uliisha kitambo. Una uwezo wa kurudi uhai mchana wa leo kupitia kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine huwa tunapenda gazeti sana. Naonanga kwanza asubuhi wazee wameenda penye gazeti inauzwa, wamenyamaza pale. Tunapenda gazeti sana na tunataka kujua headline ya gazeti inasema nini, na ya kesho tena unaenda kuangalia headline ya gazeti ya jana na ya leo inafanananga headline. Ya leo wanajaribu kuongeza rojorojo na utamu zaidi, mpaka wanapeana maneno ya uongo pale ili headline ivutie. Bwana Yesu atukuzwe. Na wacha nikwambie, hili neno la Bible liliandikwa miaka ya zamani, kama sisi hatujazaliwa, mpaka guka wa guka wetu hakuwa amezaliwa, na bado halijapoteza test. Bwana Yesu atukuzwe. Hili neno haliwezi poteza test. Liko na nguvu, ndio limebeba nguvu ya Mungu hili neno. Na gazeti ya jana hata ya leo Sunday, leo tarehe 7 mwezi wa Disemba, ilikuwa na utamu saa 12 ya asubuhi mpaka saa 3, saa 4. Saa 5 huwezi kuta mtu anaenda kununua gazeti, na kama atanunua ni mtu wa buchari, kwa sababu anataka za kufunga nyama. Imeshakosa taste. Na wale ambao wanaishi reserve kama sisi, hiyo gazeti wanaitumianga kwa ile kanyumba ya aibu, ama ndio kanyumba ya heshima. Hiyo gazeti huko ndio inatumika, imeshaisha value. Unanielewa eh? Ama unaweza enda kabisa John ukanunue gazeti ya last week na utoe pesa yako, na si pesa mingi, lakini huwezi toa hiyo pesa ununue hiyo gazeti ya last week, utasikia uchungu sana cause ilisha value. Lakini hii Bible yenye iliandikwa kama sijazaliwa haijapoteza taste, na hii ndio huwa inanielekeza, inaniambia do this and don't do this. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno mengine wachana na ile imeandikwa, kuna yale yanatoka kwa kinywa. Unakutana mtu alisema hivi na kesho anasema hivi. Niliwahi ona mwanasiasa mmoja alikuwa wa Nakuru kitambo, na ninawaambianga kainge kainge. Huyo mwanasiasa alikuwa anatukana watu, anatukana watu, anatukana watu, na ako kwa TV. Na kesho ikifika anasema rongo hiyo, rongo hiyo, mimi sikusema hiyo, rongo hiyo. Nyinyi watu ya habari, nyinyi mnataka kuharibia watu jina, rongo hiyo. Huyo mwanasiasa alituacha, alienda kwa Mungu, lakini leo alikuwa anasema hivi na kesho atasema hivi. Niliwaambia hivi, wanasiasa kama saa hizi unaweza kuta mwingine ako kwa chama hii, lakini uchaguzi kikaribia atakuwa kwa chama ile ingine, na atakuwa akisema hii ndio chama yenye iko na vision ya kutupeleka mbali, sijui nini nini, na anaharibu jina ya ile chama yenye alitoka, na hiyo ndio alikuwa na sifu kabisa, lakini saa hii ana sifu ingine. Tuko pamoja watu wa Mungu? Mpaka hapo tuko pamoja. Tunaongea juu ya neno linalotoka kinywa cha Mungu na the way iko powerful. Na ili uelewe kabisa iko powerful, acha tukimbie tena kwa Bible. Tuangalie kitabu cha Matthew 8:8. Nataka tuende tu pale Matthew 8:8. Matthew mlango wa 8 mstari wa 8. Kuna mtu mmoja alikuwa very powerful katika uongozi wa those days, alikuwa mkuu wa kikosi cha askari kama yule mwenye tulisema jemedari. Mnanielewa? Amepewa kusimamia kikosi. Yeye ni mtu ambaye ako juu sana, anasimamia kikosi cha kijeshi. Yule akida akajibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Huyu alikuja na akakuja akaambia Yesu Kristo, mimi niko na mfanyikazi wangu, mtumwa wangu amepooza, amekuwa kiwete, na Huyo sasa anahitaji uponyaji wako wewe Yesu. Sio kusema huyu akida hakuwa ameenda kutafuta msaada mahali pengine. Huyu ni mtu alikuwa powerful na tajiri, ni mtu ambaye ametafuta matibabu kila kona, mtumwa wake apone, lakini hajapona. Akaona solution iko kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Solution iko wapi? Iko kwa Yesu. Hebu wacha turudi pale. Hebu tuanzie verse 5. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja alimkujia. Huyu akida ndio tunaongelelea sasa. Verse 6. Akamsihi akisema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mgonjwa huyu mtumwa wa akida ni mgonjwa, na sio mgonjwa kidogo, ni mgonjwa sana. Bible ya Kiingereza ya Kikuyu inasema amelemewa, saa hii ndio ako worst, ako kwa condition mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Dakika hii huyu mgonjwa ako kwa worst condition. Saa hii anafaa kukua kwa ICU, lakini ako nyumbani na amelemewa. Saa hii ndio ako worst. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amekuja kutafuta msaada kwa Yesu, na sijui kama Yesu atamsaidia. Hebu tuendelee kusikia sasa, turudi. Yesu akamwambia, nitakuja nimponye. I will come and I will heal him. Sawa sawa, hiyo ni verse 7. I will come and I will heal him. Huyu akida Yesu anajaribu kumtuliza, anamwambia usijali, wewe enda nyumbani, nikimaliza kuhubiria hawa watu, nikimaliza kuponya wale ninaponya hapa, next itakuwa ni wewe, nitakuja mpaka huko nyumbani nikuje nimponye, kwa sababu huyu akida anaonyesha ile condition ambayo huyu mtu ako, hangeweza kubebeka aletwe kwa penye Yesu ako, hangebebeka aletwe Kapernaumu penye Yesu ako, kwa sababu ako kwa worst condition. Kuna mtu mwenye anaweza kuwa ako worst, tunaona hata tukimweka kwa gari hatafika barabara, atakufia hapa njia. We, tuko pamoja eh? Sasa mahali penye yako amelemewa, amelemewa kabisa. Na Yesu, kile ambacho unafaa kufanya ni unisaidie huyu mtu wangu apone. Hebu tusikie, Yesu amemwambia nitakuja kumponya. Yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusome ya Kiingereza ili tuelewe neno ambalo liko kwa kinywa cha Mungu liko na uzito gani. The dash dash answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word and my servant will be healed. Bwana Yesu atukuzwe. Huyu akida, huyu mkubwa wa jeshi alikuwa anajua ni nani anaongea na yeye. Alikuwa anajua anaongea na Mungu na anaelewa ya kwamba nyumba yangu ni chafu, nyumba yangu ni najisi, nyumba yangu ina uchafu wa kila aina. Kwa hivyo Mungu hafai kuingia kwa nyumba yangu. Lakini neno lenye atasema hapa ni powerful, itaamusha kila kitu chenye kimekufa. Bwana Yesu asifiwe. Ile hali ambayo unaona imelemewa sana, tafuta kusikia sauti ya Yesu, tafuta Yesu, tafuta Mungu anene neno moja juu ya biashara yako ifufuke, juu ya mwili wako ufufuke, juu ya watoto wako wafufuke, juu ya jamii yako ifufuke, juu ya kazi ya mikono yako ifufuke, katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama mnasikia vile mimi ninasikia. Huyu mtu anasema kile ambacho kimenifanya nikuje hapa kiko almost kukufa. Huyu mtumwa wangu ako almost dead. Bwana Yesu asifiwe. Na kile ambacho kinaweza kumfufua ni neno yenye Yesu atatamka. Wacha Yesu atamke maneno mazuri juu yangu siku ya leo tunapokaribia kumaliza mwaka.
Wacha Yesu atamke maneno mazuri juu yako wakati huu tunapokaribia kumaliza mwaka, juu ya mambo yako yote ambayo unaona hii inaelekea kukufa, haina hope. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi shida yetu ni hii, hatutaki Yesu atamke maneno. Sisi tunataka kwenda kuuliza jirani, unaona atia, maoni yako ni gani juu ya hii mzee yangu? Hii mzee yangu amekunywa pombe sana, nipe maoni yako. Na yeye anakuambia thikũ ici rĩ tuzee tunasiagiwa steel wire. Fanya steel wire hivi kwa bora, changanya, pea mzee akuondokee. Kama hakusikilizi akuondokee. Watu wameanza kutafuta ujuzi wa kishetani, hawajui ya kwamba shetani alikuwa pale kumjaribu Yesu, na Yesu akamwambia uhai hauko kwa chakula, uhai uko kwa neno la kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mwenye unaenda kuomba advice ni huyo huyo shetani huyo. Shetani ako ndani ya huyo huyo neighbor, ako ndani ya huyo besti, ako ndani ya huyo mtu ambaye huwa unafikiria ati ndiye anakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na nakwambia ile advice utapewa pale, ukitoka pale, mtu wa Mungu, acha nikwambie, I tell you, utakuwa unawaka moto. Hii na nima mundu ucio niandeithia, hii amenisaidia hey. Na kumbe ni kupotezwa, unapotezwa. Ati umepewa advice, unaambiwa enda ukagonge mmoja tu ka gakweherere. Utapewa maadvice za kishetani na wewe unafikiria ni advice mzuri, kumbe ni kupotea, unapotea. Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ni watu wangapi wameachana na wazee wao kwa sababu msichana fulani nani ama mama beste yake alikuja akamwambia, ndironire muthuri waku, nilimuona akitoka kwa marooms za lodging huyo bwana yako, na unagoroka anagoroka, na unaenda after miezi 2 unarudi kusikia mwenye aliolewa kwa nyumba yako ni na ule ule tu alikwambia aliona mzee, kwa sababu yeye alikuwa na nia, wewe na wewe ukafikiria sauti yenye amesema iko sawa na ni ya kweli, ukaanza kurukaruka ukitoroka. Kumbe naye shetani saa hizo ni makofi anapiga. Uliza Mungu, sauti yako Mungu inasema nini? Na hiyo sauti yako ambayo imejaa uhai ininenee mimi nisikie sauti ya Mungu. Huyu akida hataki hata Yesu akuje kwake. Anajua hata Yesu akinena akiwa Nairobi, mtoto ama mama ama whoever atapona akiwa Bungoma. Bwana Yesu asifiwe. Sauti ya Yesu ikishanenwa final. Sauti ya Mungu ikishanenwa final. Tafuta kusikia sauti ya Mungu inasema nini juu ya hiyo biashara yako. Wewe ulikuwa na maono mazuri ya biashara, ulikuwa unataka kuanzisha biashara ile ya kuuza ujipawa, watu wakaanza kukuja kukwambia hiyo ndio nata biashara hii si kazi mzuri, afadhali ungefikiria vizuri uanze kuuza makarai, uendage ukigongagongesha makarai huku kwa mtaa. Wewe unaacha ile biashara na ile sauti ilikuwa imekunenea, uende ukafungua biashara ya ujipawa. Ndio ilikuwa sauti ya Mungu na ndio ilikuwa hai. Wewe na wewe ukawafuata watu ukaenda kuuza makarai. Sasa utazunguka mtaa mzima na makarai zako, kwa sababu haikukuwa sauti ya Mungu. Na yule mwenye alikunenea hivyo anarudi anaenda akiambia watu na anaonyesha watu wewe na midomo akisema naonaga kama alichizi nikatongoria nikahitanire anaenda akigonga makarai aje kama mwende wa simu huku, na ni yeye alikuambia uanzishe biashara ya nini ya makarai, ukatoka kwa ile sauti ya Mungu yenye ilikuwa imekuongelesha. Kuna mwingine wewe ulitaka kufanya kitu fulani, ulitaka kupanda shamba, mimi nikiwa mmoja. Haya, nikasikiliza sauti ya mtu akaniambia, hiyo kitu unataka kupanda usijaribu, wacha nikwambirie ile yenye inaleta pesa siku hizi ni hii. Na akaniambia nitaenda kukutafutia mbegu, na nikampea pesa, zunguka uende ulete mbegu, na akaniletea mbegu, kupanda ilimea, yake haikumea, na amenibadilisha yangu yenye nilikuwa nipande. Narudi kusema na muthuri ni ahenirie uyu sasa.
Kũu nĩkuo gwĩtagwo rĩ gũkunĩkwo. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sauti ya Mungu, jua sauti ya Mungu inasema nini, Mungu anakuambia nini. Wewe ulienda ukasomea, na hiyo ndio ilikuwa career yako yenye Mungu alikuwa amekubarikia. Kufika pale shule unaanza kusema na nema, watu wanaanza kukuambia, wale watu wanafanyanga hii course, mimi naonaga kichwa yao haikuangi laini. Na unaanza kusema, na kwa sababu sitaki watu hata mimi wasemange sina kichwa mzuri, sitafanya hii course tena. Na umeshaifanya miaka 2, unaruka, unaachana na course yako, unaenda kuanza ingine mpya. Ama umesoma, umegraduate, badala uende ukatafute kazi, unaachana na hiyo course, unasema hiyo ni upuzi, unaanza kwenda kutafuta namna ingine. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna watu sioni mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Hey, tusikilize sauti ya Mungu. Sauti ya Mungu inasema nini? Na sauti ya wanadamu inasema nini? Najua kuna wanadamu wamewahi kukunenea wakakupoteza kabisa, ukajikuta uko kichaka, na ulikuwa umefikiria rĩu nĩ hĩndĩ ndagwĩra maũndũ, rĩu nĩ hĩndĩ mokĩte wega, kumbe watu wanakupoteza. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanakupoteza. Wewe sikiliza sauti ya Mungu na ustiki na sauti ya Mungu, wachana na sauti za wanadamu, na sauti za wanadamu ni za kukupoteza. Sauti ya Mungu peke yake ndiyo imejaa uhai. Ambia mwingine, sauti ya Mungu imejaa uhai. Kile ambacho kimekufa sasa kinenewe na sauti ya Mungu. Nimesimama kwa haya madhabahu kukunenea. Sauti ya Mungu inasema nini? Inasema unapokea uponyaji wako in the mighty name of Jesus. Unapokea uponyaji wa biashara yako, unapokea uponyaji wa nyumba yako, unapokea uponyaji wa watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Wacha kusikiliza sauti za wanadamu, wacha kusikiliza sauti za ulimwengu. Sikiliza sauti ya mbinguni ambayo inasema kuna uhai. Sikiliza sauti ya mbinguni ambayo inasema kuna uhai. Yesu wakati alijaribiwa na shetani hakusikiliza sauti ya shetani na aitii, kwa sababu kama angeitii angeharibu. Alikosa kuitii, na saa hizo alikuwa na njaa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Na shetani akawa anampea advice, hapa kuna vile keroma inaweza toka kwa hii jiwe. Wewe nenea tu hii jiwe, kwa sababu tunajua sauti yako iko na uhai wa kutengeneza ibadilike kutoka jiwe na ikuwe mkate. Lakini Yesu Kristo hakufuatana na maneno ya shetani, alimwambia the word says. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, hiyo yenye imeandikwa ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Na imeandikwa ati mwanadamu hataishi na mkate, ataishi na neno lenye linatoka kwa kinywa cha Mungu. Wacha hilo neno lenye linatoka kwa kinywa cha Mungu lifufue mambo yetu yote kuanzia siku ya leo, kabla tufunge mwaka wa 2025. Hiyo sauti itunenee na tuisikilize. Kama last Sunday tulisema tusikize huyo komanda na tufuate kile anasema. Akisema tukae indoors, tukae indoors, tuache kutoka toka nje na kurandaranda, kwa sababu tukitoka tunaenda kukutana na mauti yetu. Wacha tusikize sauti ya Mungu, sauti ambayo imejaa uhai, in the mighty name of Jesus. Wewe mwenye ulisikiliza sauti za wanadamu wakakuonyesha uachane na bibi yako, uachane na mzee yako, uachane na watoto wako, uachane na biashara yako, uachane na career yako, uachane na mambo ambayo Mungu alikuwa amekuitia. Kuna watu waliitwa wafanye kazi kwa haya madhabahu, na kwa sababu Mungu alikuwa amekuita wewe ufunze watoto wa Sunday school, ukasikiliza watu wakikwambia hata ufuzangi vizuri, hata ha wewe ukakasirika. There was a day mimi nilikasirika na nikasema sitafunza watoto tena, lakini kabla nijue hiyo ilikuwa sauti ya mwanadamu, haikuwa ya Mungu. Nilikuwa nimenyoroshwa vizuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nitakuja kuwahadithia niwaambie vile Mungu alininyorosha kiboko mpaka nikashika laini. Nataka tusimame, tusimame kwa miguu ili tuweze kutafuta uso wa Mungu na kumwambia Bwana ututendee, na atatutendea katika jina la Yesu Kristo. Moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani, unapobariki nibariki Bwana, kinibariki Yesu, unapobariki nibariki Bwana, unapobariki nibariki, e moyo wangu wa kutamani Bwana,
Moyo wangu wakutamani,
Yesu, moyo wangu wa kutamani Bwana, moyo wangu wa kutamani. Kila mmoja achukue nafasi, ainue sauti yake mbele za Bwana. Tuinue sauti zetu mbele za Bwana, tumwambie Baba, natamani hilo neno, neno ambalo linatoka kinywa cha Mungu lininenee, neno ambalo lina uwezo na mamlaka lininenee katika jina la Yesu. Usiogope kama wanadamu wanakusikiza, wewe nena na Mungu wako, ili kuanzia siku ya leo sauti ya kinywa cha Mungu ikunenee katika jina la Yesu Kristo. Sauti ya Mungu wa mbinguni ikunenee na uweze kupiga hatua mpya kabla mwaka huu hujakamilika. Sauti ya Mungu itakayokunenea ifanye mambo ya ajabu na mambo ya miujiza juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza hiyo sauti ya mbinguni inenee masikio ya watu wa Mungu. Reka magandama, reka magandama, reka magandama boshe, reka magandama zia, reka magandama, reka magandama, reka magandama. Sauti ya mbinguni kunenee, sauti ya mbinguni kunenee. Mariko boshe teria, rimazeria rimazika. Sauti ya mbinguni kunenee, ikunenee, uisikize na uweze kuitii katika jina la Yesu Kristo. Bwana akuonekanie, Baba akufufulie mambo yako, mambo yako yote, na itangazia ifufuke, na itangazia ifufuke, na itangazia ifufuke katika jina la Yesu Kristo. Uishi kwa sababu sauti ya Mungu, sauti ya kinywa cha Mungu imejaa uhai, imejaa uhai, imejaa uhai. Reka magandama, reka magandama, sauti ya kinywa cha Mungu imejaa uhai. Natangaza ikunenee, natangaza ikunenee mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Wacha huyo Mungu akunenee, wacha huyo Mungu akunenee, na hiyo sauti itakayokunenea ni sauti ya uhai, ni sauti iliyo hai, ni sauti iliyo hai, ni sauti iliyo hai. Reka maganda maboshe, ni sauti iliyo hai katika jina la Yesu Kristo, ni sauti iliyo hai katika jina la Yesu Kristo. Bwana, asante Baba, asante Mungu, asante Kristo, asante Mesaya, asante kimbilio letu, asante Emanueli, asante Ebeneza, maana unanena na unatenda katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kutupenda na kutujali. Asante Bwana, asante Kristo, asante kwa sababu unarudisha hai maisha yetu, yanarudi hai, biashara zetu zinarudi hai katika jina la Yesu Kristo. Kazi za mikono yetu zinarudi hai, mashamba yetu yanarudi hai katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kutusikia na kutujibu katika jina la Yesu Kristo. Bwana tumeomba. Nataka nipeane nafasi ya kumtolea Mungu sadaka zetu. Nataka nitoe nafasi ya kumtolea Mungu sadaka zetu. Nambari yetu ya kutoa sadaka ni 0740 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Toa dhabihu yako na mambo yako hayatabaki jinsi yalivyo tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu atakutendea, Mungu atakufungulia milango mipya yenye ushindi katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombee hizo sadaka na zaka na hata fungu la kumi katika jina la Yesu. Kila aina ya sadaka ambayo unataka kutoa mchana wa leo, Nataka niinenee ushindi katika jina la Yesu. Nataka tuombe kwa sababu ya sadaka hizo katika jina la Yesu. Tuombe kwa sababu ya matoleo hayo. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu umetupa nafasi ya kusikiza neno. Na wakati huu tunapotoa dhabihu zetu, tuomba Baba uzipokee katika kiti chako cha enzi, utufungulie milango ya neema na milango ya baraka katika jina la Yesu. Wacha chochote kile ambacho Bwana tulikuwa tumeomba na hakikuwa kimetimia, kitimie sasa kwa utukufu wa jina lako. Yale yote yalikuwa yamekwama mwaka huu, magonjwa ambayo yalikuwa yamesonga watu wako, maana Mungu, katika neno lako tuna uponyaji, tuna nguvu, tuna miujiza. Hilo neno ambalo Bwana unaweza sema katika Burnt Forest na ifikie watu wote wa ulimwengu. Natangaza ulinene kupitia kwa madhabahu haya na hata kupitia kwa dhabihu ambazo zinatolewa katika madhabahu haya kwa utukufu wa jina lako Bwana. Wacha magonjwa yafike mwisho, laana zifike mwisho, uchawi ufike mwisho, mambo na masengenyo na masimango yafike mwisho, in the mighty name of Jesus. Baba, simamisha bendera yako juu kwa utukufu wa jina lako. Natangazia kila mmoja anayetoa sadaka zake ya kwamba maisha yake hayatabaki jinsi yalivyo tena. Tunapokamilisha huu mwaka Bwana, tenda miujiza yako, watu wako wakujue. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen, amen, amen. Thank you, God bless you. Tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kutoa sadaka zetu. Tutoe sadaka zetu kwa utukufu wa jina la Mungu wetu. 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11, 0740 80 93 11. Wale ambao wamekuwa wakitufuatilia, God bless you. God bless you. Naona Innocent Faith anatuocha akiwa Momonyaka, Kennedy akiwa Nakuru, Dan Jonge akiwa Nairobi, Bahati Munene akiwa Gilgil, Minister Mburu I think ako Soi. Kuna William Mburu ako Burnt Forest, kuna Steve Ndegwa anatuocha akiwa Nairobi. Kuna mwingine jina yake ni ngumu sana anatuocha akiwa Baringo na wengine wengi na wengine wengi na wengine wengi. God bless you, God bless you. Wacha neema ya Mungu iwatoshe hata wale wote ambao watawatch baada ya hili pia nao nawaombea neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Bwana atawatendea sawasawa na yaliyo mapenzi yake. God bless you. God bless you. Nataka niwaage watu wa online na najua Mungu atatenda. God bless you. God bless you.